Mimi naitwa Alex Nkenyenge, ni mkurugenzi msaidizi katika idara ya michezo. Kwa leo katika tukio hili namwakilisha katibu mkuu wa wizara hii ya utamaduni, sanaa na michezo. Leo tuna tukio kubwa kwetu kwa watu wa michezo. Tuna saini mkataba na wenzetu wa Formula 360 ambao kampuni ya Kitanzania ambayo imekuja kuwekeza katika mfumo wa matangazo wa kidigitali katika uwanja wetu ambao unakuwa katika sehemu ya kuchezea kwa maana ya pitch perimeter, ambapo tutakuwa tunayaona matangazo ya wadhamini pamoja na watu wengine ambao watakuwa wamejitokeza kwa ajili ya kutumia fursa hiyo. Kwa hiyo tuko na wenzetu wa Formula 360 ambao wako hapa, lakini kitu cha muhimu ambacho tunataka kusema ni kwamba matangazo haya sio tu ya wizara, yatakuwa ni matangazo kwa ajili ya Watanzania wote, ni mifumo ambayo itanufaisha wote. Tunasema kwamba wadhamini pamoja na wale ambao wana products zao na huduma mbalimbali, huu ndio wakati wao mzuri sasa wa kuleta matangazo, kuyatangaza, yatakuwa yanaonwa na watu wengi kwa wakati mmoja. Ukiachia mbali watu 60,000 ambao wanaingia kwenye uwanja, tunazungumzia watu karibia milioni 500 wa East and Central Africa ambao wanaangalia TV zetu na kwenye digital platforms zingine watakuwa wanaona kinachoendelea Tanzania. Ukiachia mbali mchezo, watakuwa wanaona product na service ambazo tunatoa Tanzania. Kwa hiyo sisi kama wizara tunafarijika kuona hii, lakini pia tunaamini kwamba huu ni mwanzo tu. Tunapoendelea kufanya marekebisho ya namna hii, tunategemea na viwanja vingine tutaendelea kufanya kwa kadri hali itakavyokuwa inaruhusu. Tumeanza na uwanja huu, bahati nzuri wenzetu wa Azam wao walikwisha kuweka, pengine tutasonga mbele, tutakuja kufikia hatua ya kwenda uwanja wa Uhuru, na tunatarajia na viwanja vingine vya michezo vya Tanzania viweze kuwa hivyo. Wito wangu kwa Watanzania ni kwamba michezo ni platform nzuri ambayo unaweza ukawaambia watu wengi kwa wakati mmoja unafanya nini na uko wapi. Lakini pia ni wakati mzuri pia wa kurudisha kile kidogo ambacho uko nacho kuboresha michezo yetu nchini. Ukiweka mifumo hiyo leo, hiyo itakuwa ndio mwendelezo, lakini 360 wataangalia soko na tutaendelea kufanya nao kazi. Na kuhusiana na display ya matangazo, tutafanya matangazo haya yatakuwa na display wakati wa mchezo wa mpira wa miguu, lakini na wakati mwingine wote ambao mpango kazi wa wenzetu Formula 360 wataona inafaa.
Kwa ni kwa wadhamini ambao wanahusika kwenye ligi kuu au mchezo maalum?
Kwa swala la matangazo, wadhamini wana product zao ambazo zinadhamini mchezo. Kwa sababu unaweza ukamkuta mdhamini ana product 20, lakini kuna product moja tu ambayo ndio inadhamini mchezo husika. Kwa hiyo anayo nafasi ya kutangaza na product zingine kwa makubaliano. Kuanzia sasa nadhani ndani ya miezi 3, kwa sababu ni kazi ya kuweka order, kuzalisha, kusafirisha na kuja kufunga. Kwa hiyo sio kwamba tunaenda kuvichukua Kariakoo, vinaenda kuzalishwa, vinasafirishwa, vinaletwa na kufungwa. Nadhani mtaalamu wa Formula 360 anaweza kalielezea vizuri sana.
Naitwa Fei Malonga, ni afisa masoko wa Formula 360, na kimsingi Formula tuliona kuna pengo, na ni pengo kubwa kwamba uko nje ya nchi unaona matangazo yanapita katika mfumo ambao upo up to date wa kidijitali zaidi, lakini hapa kwetu bado tulikuwa tunaendelea kubandika na kuweka matangazo. Kwa hiyo tukaona kama kampuni inayomilikiwa na Watanzania, inayoendeshwa na Watanzania, kampuni ya kizalendo, tuje tuwekeze shilingi bilioni 1 katika kuiendeleza stadium ya Benjamin Mkapa hapa. Na ndio maana tukaweka huu mtambo. Tunaenda kuweka LED perimeter screen ambayo itazunguka uwanja mzima na matangazo yataweza kupita ya kila aina. Na hayo matangazo yataenda kuisaidia hata wizara kuingiza kipato. Mkataba kwa sasa hivi ni wa miaka 3, lakini ni renewable, kwamba mkataba ukiisha kuna nafasi ya kuendeleza huo mkataba. Tunaamini kwamba utakuwa ni mkataba endelevu ambapo kwenye huo mkataba wizara pia inafaidika, lakini pia kampuni ya Formula 360 inafaidika na taifa zima kwa ujumla, kwa sababu uwanja wetu unaenda kupendeza, unakuwa ni wa kisasa zaidi na unakuwa ambao unavutia.